Mimi ni mwenyekiti wa association hii ya BAA. BAA ni kifupisho cha neno Business Administrators Association. Hii ni association inayounganisha wanafunzi wanaosoma kozi ya business kuanzia level ya certificate mpaka bachelor mwaka wa tatu. Kigezo cha kuwa member wa hii association, mwanafunzi yeyote anayesoma kozi ya business administration ni member moja kwa moja wa hii association. Lakini ili uwe member active wa hii association, kuna taratibu ambazo tumeziweka ambazo unaweza unazifuata ili kuwa member active wa hii association. Hii association inatoa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi, ambapo mafunzo mojawapo ndo kama haya ambayo tumetoka kuyamaliza hapa kuyafanya leo, ni semina ya ujasiriamali. Semina ya ujasiriamali inatolewa kwa wanafunzi kwa lengo la kufungua mawazo yao. Mwingine yamkini ana mawazo lakini hajui namna gani hawezi kubadilisha lile wazo lake katika hali ya matendo. Kwa kupitia association hii tunaalika watu ambao wamespecialize katika idara hizo mbalimbali za kibiashara. Tunakutanisha na wanafunzi, wanawapa mafunzo kulingana na kipi ambacho mwanafunzi hanacho kichwani anatamani kukifanya katika matendo zaidi. Event ya leo ilikuwa ni event ya kutoa semina ujasiriamali kwa wanafunzi. Vivyo hivyo tulikuwa na wageni ambao tumewalika ambao nao wanasaidia vijana au wanafunzi wahitimu wa vyuo kujua ni namna gani wanaweza kufanya taratibu ili kupata ajira. Tulikuwa na watu wa TAESA ambao hawa ni wakala wa ajira. TAESA shughuli zao wanaunganisha wahitimu wa vyuo pamoja na makampuni wanaotafuta wafanyakazi. Kuna wanafunzi mpaka leo hii wana graduate bachelor, hawajui Ajira Portal, hawajui TAESA, hawajui chochote kile. Kwa hiyo kwa event zetu kama hizi tunazofanya, anapata kujua kumbe kuna Ajira Portal na nifanye vipi ili niweze kujiregister na Ajira Portal. Wanapata kujua kuna TAESA, nifanye vipi ili TAESA iweze kunisaidia kupata ajira. Vivyo hivyo katika masuala ya ujasiriamali, kuna wanafunzi wanafanya ujasiriamali lakini katika kiwango ambacho sio bora zaidi, sio bora, lakini kupitia event kama ya leo tulialika watu wa SIDO kwa ajili ya kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wanafunzi, namna gani waweze kuboresha biashara zao wanazofanya, awezeje kuikuza zaidi ile biashara yake. Vile vile tulikuwa na watu wa TBS. Hiyo biashara yako uliyofundishwa na watu wa SIDO, namna kuifungua, namna kuikuza, namna gani huweze kuiboresha iweze kufikia viwango vinavyotakiwa. Hivyo tumejifunza vingi kutoka kwa watu, ambapo sio kawaida kwa elimu hii kuipata darasani. Na wanafunzi haitegemei kuhitimu ndio aweze kufanya hiki alichojifunza leo. Hapa hapa akiwa katika mazingira haya haya ya chuo, anaweza kuyafanya ndani au nje ya chuo. Kupitia semina hii ameweza kupata elimu ambayo inaenda kumsaidia yeye kuweza kufungua biashara au ujasiriamali ambao unamsaidia yeye kujikimu katika maisha ya hapa na nje ya chuo. Aweze kujikimu kupata ada au na mahitaji yake mengine muhimu ya kibiashara, au kama kijana wa kisasa asitegemee kuajiriwa, kuajiriwa, kuajiriwa kwamba hamna ajira, lakini kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya yeye mwenyewe hapo hapo alipo akapata ajira. Pia kupitia wageni wetu tuliokuwa nao leo hii, kuna mtu anafanya biashara lakini ameshafanya vingi, hajui labda afanyeje. That's why tukaalika watu wa inspiration speakers wakaja motivate afanyeje katika kicho anachofanya aweze kuendelea zaidi. Kipi anakosea, kipi anatakiwa arekebisha aweze kuendelea zaidi.
Katika event ya leo tulipata wageni mbalimbali kama vile SIDO, TAESA pamoja na watu wa uhamasishaji. Katika event ya leo tumejifunza vitu mbalimbali, hasa kwa upande mwingine nilikuwa sijui kuhusiana na TAESA, lakini siku ya leo nimefahamu kuhusiana na TAESA kwamba TAESA wanasaidia kuchukua vijana ambao wamehitimu kwenye vyuo na kuunganisha moja kwa moja pamoja na soko la ajira. Na katika swala zima la SIDO nilikuwa sifahamu kama SIDO wanachukua wafanyabiashara wadogo na kuweza kuwasajili katika biashara zao ili nao pia waweze kuendelea. Ndio vitu ambavyo nimejifunza. Na zaidi pia nimejifunza kutoka kwa wawakilishi mbalimbali ambao ni wahamasishaji kuhusiana na kufungua akili zetu, kujitambua sisi ni kina nani, tunapaswa kufanya nini na wapi unapoelekea na jinsi ya kujiwekea malengo yako. Kwa upande wangu mimi binafsi, kwanza kabisa mimi japokuwa ni mwanafunzi wa Business Administration mwaka wa 3, lakini pia jambo jingine mimi nimejiajiri. Nafanya biashara ya agent, lakini katika hii biashara yangu nimejifunza jinsi gani ya kwenda kuipanua biashara yangu, jinsi gani ya kwenda Kukutana na wateja na kuweza kuwa inspire ili waweze kuhusika zaidi katika biashara yangu. Wanafunzi ambao wanadharau event kama hizi, mimi nawahamasisha sana waje katika event kama hizi, kwa sababu event kama hizi zinasaidia kupanua akili zetu, zinasaidia hata kama una biashara ambayo unafanya, umejiajiri mjasiriamali, na kusaidia jinsi gani ya kuweza kuipanua biashara yako, jinsi gani ya kuweza kuiendeleza na kuifanya biashara yako ikuwe kubwa. Kwa hiyo mimi nawahamasisha sana wanafunzi ambao ni wa business administration na nje ya business administration ambao hawahudhurii event kama hizi waweze kuhudhuria, kwa sababu tunajifunza mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu katika biashara zetu na hata katika sekta ambayo tunaenda kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Baraka Kamwela, ni mhadhiri msaidizi wa masomo ya biashara katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania, lakini pia ni mlezi wa wanafunzi wanaosoma masomo ya biashara. Leo hii tulikuwa tumeandaa eventi ya wanafunzi wanaosoma masomo ya biashara ambayo tumeipa jina la Business Conference and Career Development. Nia ya kuandaa eventi hii ni kuwapa wanafunzi elimu na kuwajengea uwezo katika mambo mbalimbali ya ujasiriamali na biashara, lakini pia kuandaa katika soko la ajira. Sote tunafahamu kwamba soko la ajira kwa sasa hivi lina shida kidogo. Graduates wengi wana graduate, wanapoingia mitaani wanakuwa hawana kazi za kufanya. Sasa kama association tuliamua tuandae hii event ili tuwajengee uwezo wangali wakiwa chuoni wajifunze namna ya ujasiriamali, kwa maana ya kwamba namna gani ya kutengeneza mawazo ya biashara, namna ya kusimamia biashara zao tangia wapo chuoni, ili watakapomaliza basi wawe na huo mwendelezo katika soko la ajira, kwa maana kwamba wasitegemee tu kuajiriwa katika sekta rasmi, lakini pia waweze kujiajiri wenyewe na kutoa ajira kwa wanafunzi amini wahitimu wenzao. Lakini pia tuliandaa hii event ya kuwajengea uwezo katika area ya employability skills na hasa upande wa formal employment, kwa maana kwamba kuwakutanisha na waajiri mbalimbali ili waweze kujua employability skills, waajiri wanataka vitu gani kutoka kwa wanafunzi wetu, ili wakiwa chuoni wawe wanajiandaa, kwa maana ya kwamba ili watakapomaliza waweze kukidhi zile employability skills za waajiri mbalimbali. Kwa tumewakutanisha na wataalamu wa ajira kama TAESA, ambapo wamejaribu kuwaelezea soko la ajira lilivyo kwa sasa na namna gani wanatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kukidhi soko la ajira la sasa. Lakini pia tuliita wajasiriamali mbalimbali, watu wenye uzoefu katika mambo ya biashara, watu wenye uzoefu katika consultancies za upande wa biashara, ambapo wamewaeleza hali halisi, wamewapa mbinu mbalimbali ambazo tunaamini zitawajengea uwezo na zitawaletea mabadiliko katika swala zima la namna ya kuendesha biashara tangia wapo chuoni, kuanzisha biashara, kuendesha biashara, lakini kuendesha biashara kwa ufanisi zaidi watakapokuwa wamehitimu. Kwa tunaamini kwamba kupitia mafunzo haya wanafunzi wetu watakuwa wamepata positive thing, ambapo tunaamini kabisa watakapotoka hapa basi watakapoingia kwenye soko la ajira watakuwa wako tayari zaidi zaidi kujiajiri wao wenyewe, lakini pia kutengeneza ajira kwa watu wengine.